Mambo? Mko fiti? Basi. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mechi yetu salama, na kubwa zaidi tumejaliwa leo tumeshinda. Hiyo ndio kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwenye hilo. Ndio.
Haya, maswali?
Mwalimu, kupata uhakika kutoka kwako.
Kwamba haya.
Nauliza sasa. Wengi walikuwa wanaamini Simba bado yupo kwenye mashindano, ikiwemo wewe kwa mujibu wa interview yako ulifanya na Azam TV. Wengine walikuwa wanaamini ameshatolewa kwa mujibu wa kanuni. Je, ulipata nafasi ya kupitia kanuni kabla au ilikuwaje?
Rudia tena swali lako.
Wengi mara baada ya mchezo uliopita walikuwa wapo wanaoamini Simba yupo bado kwenye mashindano, wengine walikuwa wanaamini Simba ameshatolewa kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu ilikuwa haieleweki kama ni robo finali au nusu finali. Kwako wewe ulipata nafasi ya kupitia kanuni za mashindano?
Ndio.
Mbona imeonekana sasa umesema kwamba bado mko kwenye mashindano?
Mimi si binadamu kama binadamu mwingine. Siwezi kukosea. Nilikosea kama binadamu na vyombo vingine wengine nikamwambia. Nilisema nilichanganya mechi mbili. Nilikuwa najua ni mechi ni mbili. Lakini kama unakumbuka katika status yangu kuna mechi mbili tumecheza, lakini ilikuwa pamoja na ile tuliyopoteza na hii. Au sio? Kwa hiyo nilikuwa nazijua kwamba na kila kwenye group anatoka mtu mmoja. Lakini binadamu kama binadamu mwingine. Ndio nikateleza ile, ndio nikasema vile, lakini ukweli ndio huo, nilikuwa najua. Ningekuwa basi ni mtu ambaye akili yangu haina akili na kuja kwenye mashindano alafu sijui naenda kufanya nini. Huo ndio ukweli. Lakini tabu yenu ndio hilo tena, mchatengeza ya kwenu, nataka muendelee tu. Jamani, niliteleza kwa sababu nilikuwa najua mechi ni mbili, kwa sababu kila group zina timu tatu, mechi ni mbili. Sasa katika maelezo ndio niliteleza kidogo, mnisamee sana na mnisaidie kurekebisha hiyo.
Na tutapeleka nchi.
Mnisaidie kurekebisha kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba mechi ni mbili, kwa sababu kila grupu ilikuwa ina mechi, I mean zina timu tatu, mechi mbili. Kwa hiyo kwa ile ambayo ilitokea, kwanza niwaombe radhi kwamba mlichanganyikiwa, mwalimu kasema hivi, kasema hivi, lakini kama binadamu ilitokea kama binadamu. Kwa hiyo naomba mkanisaidia kurekebisha hili. Naam. Kwanza lazima nikiri wale wananijua mimi wanajua mimi ni muumini wa wachezaji vijana wadogo wenye uwezo. Kwa hiyo kwa kijana kama Michael ameanza kutuonyesha kwamba wako vijana na kuna wengine, kwa sababu mashindano yenyewe yalikuwa ni mafupi, lakini light tungepata fursa ya kuendelea na wengine pia wangepata fursa ya kucheza. Kwa hiyo Michael kama Michael ni mchezaji mzuri anayechipukia. Kwa hiyo tuwe naye karibu na kuweza kumpa miongozo mizuri aweze kufanya vizuri. Naamini siku za mbeleni atakuwa mchezaji mzuri zaidi.
Okay, sawa, umemzungumzia.
Kijana grow vizuri hivi ambavyo anafanya sasa hivi ndio vizuri sana. Raha ya mchezaji ni kupata mahali kucheza. Anacheza kwenye ligi ya Zanzibar, kwenye KVZ nafikiri, Na unaona hata ule uzuri aliokuwa nao ni kwamba kule kucheza ligi kumempa uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi ukiniuliza, kwa sababu yuko kwa mkopo na sasa hivi huwezi kusema kwamba nitamchukua aje acheze moja kwa moja Simba. Huo ni uongo. Na utaki mchezo wa mpira utaki uongo. Mchezo wa mpira mchezo wa kweli. Kwa hiyo yule kijana nafikiri jambo lake linazungumzika kwamba kama ataendelea kupata zaidi ya miezi mingine 6 kuweza kucheza tena katika ligi ya Zanzibar, naamini kabisa kuna vitu vimetufundisha kama mimi na wachezaji wangu kufanya. Hiyo sasa itakuwa ni wangu kufunza nini, tumepata nini na haya. Nitapokaa wachezaji wangu mambo yatakuwa mazuri.
Nashukuru.